Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahji wa sanna bi sunnatihi bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, amani tunaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu yangu Muislamu, leo ninawalenga watu wawili ambao ni mwanamume na mwanamke. Kuna jambo limevamia jamii yetu ya Kiislamu, Allahu akbar, na ni jambo libaya sana. Kama hatukulifikisha na watu wakaweza kubadilika, kuna hatari tukaangukia kwenye majanga makubwa ambayo hatuwezi tukajikwamua. Jambo gani? Jambo la kujistiri, sitara. Ndugu zangu Waislamu, kujistiri sio tu kwa mwanamke, pia na kwa wewe mwanamume. Tizama nguo tunazovaa sasa hivi sisi wanamume zimekwenda nje ya maadili na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumekuja na fashion mpya za kutaiti, za kupunguza nguo hadi inaonesha makalio yako wewe mwanamume. Si sifa ya Kiislamu hiyo, na huenda swala yako isikubaliwi kwa sababu unaporukuu unaonesha sehemu za maikalio, na ni moja katika swala kuharibika. Tuache wakina mama kwanza hao, kwa sababu hao wana makubwa na ndiyo fitna kubwa ambayo iliyowasibu Bani Israil. Wakina mama tunakuombeni muweze kujistiri, muweze kuingia katika chama cha watu cha wanawake waaminifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab aya ya 59, anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isikie hiyo mwanamama, isikie hiyo mwanadada wa Kiislamu, ukaingia katika watu ambao waliohifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul li azwajika ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna bijalabibihinna. Anamwambia qul li azwajika, anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hii aya ni aya ambayo ni umum kwa sisi wote Waislamu ambao tupokea kalima la ilaha illa Allah.
Tuliishi na.
Anaambiwa mtume wetu Muhammad, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sema kuambia wake zako na hawa watoto wako wa kike na wanawake waaminifu. Hii inapokea mwanamke mwaminifu. Ukiona we hauna sitara, basi jua kama wewe si mwanamke mwaminifu. Yudnina alaihinna bijalabihinna, waambie wajifunike bijalabibihinna, wajifunike gubigubi, wajistiri. Huko ndiko kujulikana kwao. Dhalika adna alla yu'rafu, huko ndiko kujulikana kwako wewe Muislamu, huko ndiko kujulikana kwako wewe mtoto wa mwanamke, huko ndiko kujulikana kwako wewe mama wa Kiislamu. Utakapojistiri Allah anakujua na anateremsha malaika kuja kuhifadhi. Ndugu yangu Muislamu, huyo sio unyanyapaa au sio udhalendo au sio mtu kukufosi, labda anakusharti fanya hivi, kama gisi wanavyosema Mayahudi, Uislamu umekuja kumnyanyasa mwanamke. Hapana, Uislamu umekuja kumstiri mwanamke. Kisa kimoja kimetoka katika nchi ya Uingereza. Amepita msichana akauziwa na mtangazaji wa habari kwa gisi alivyojistiri, akamwambia, tizama gisi Uislamu unavyokunyanyapaa, Uislamu gisi unavyokudhalilisha, Uislamu gisi unavyokuzeekesha. Yule mtoto wa kike kwa sababu amevaa hijabu ile, anaelewa maana yake, akamwambia Uislamu haujanyanyapaa wala haujadhalilisha, bali Uislamu umekuja kunihifadhi mimi. Akamwambia, je, una paundi 100 hapo? Yule mtangazaji akafikiria labda anataka alipwe ili aanze kuchafua Uislamu. Akajisopa, akafungua waleti yake, akamkabidhi, akamwambia, mimi sihitaji hiyo paundi yako 100, bali ninatizama jinsi ulivyochukua muda wa kuitafuta na umeificha. Kwa nini umeificha hiyo paundi 100? Akasema hey, hii ina thamani hii.
Na pia ni fitna. Akasema ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuficha sisi wanawake, alivyojua thamani ya sisi wanawake, akatuvalisha hijabu hizi ili watu watujue kama sisi tuna thamani. Ndugu yangu mwanamke, ndugu yangu we mwanamama wa Kiislamu, wewe mwanadada wa Kiislamu, chukua hii kwamba zawadi, Allah anakuhifadhi, Allah anakusaminisha, na wewe jistiri ili Allah apate kukuweka katika wale ambao aliyowahifadhi. Chukua hii kupitia katika chaneli yetu ya Harakati ili uweze kuelimika na ujue jinsi ya kuamiliana na Mola wako. Allah anakupenda na wewe mpende. Njia nyepesi ni wewe kujihifadhi tu. Allah atakuletea watu ambao watakao kujua, watu wazuri tena waaminifu. Ni mtumishi wa Mungu Imamu Yahya, kuwa nasi mara kwa mara kupitia chaneli yetu hiyo ya Harakati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.